Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi.
Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Kingunge Ngombale Mwiru, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wakulima AFP. Kwanza ndugu waandishi wa habari, niwapeni pole na Watanzania wote kwa msiba mkubwa ambao umetokea wa kada wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Ndugai. Hilo nawapeni pole Watanzania wote pamoja na wa Chama cha Mapinduzi. Mmeniuliza kuna jambo ambalo tumechukua fomu leo. Mpaka leo tutawahitaji tena, tutazungumza na nyinyi kuhusu vipaumbele vya chama chetu. Lakini mkumbuke Watanzania, vipaumbele ambavyo nitakavyoviweka vya kwanza kabisa katika serikali yangu ya mchaka mchaka, kwanza moja itakuwa uzalendo, pili uzalendo, tatu uzalendo, alafu vingine vitafuata. Ni kwa nini nimesema vitatu vitakuwa uzalendo? Kwa sababu nchi yetu inatawaliwa na mihimili mikubwa mitatu: bunge, mahakama na serikali. Mahakama inataka uzalendo, bunge inataka uzalendo, serikali inataka uzalendo. Kwa hiyo vingine vitafuata baadaye, nitawaambia ndugu waandishi wa habari. Ndugu zangu, sina zaidi ya kuongea kwa sababu na safari ndefu. Tunaenda kutafuta wadhamini, tunatembea nchi nzima kama mlivyosema kwamba, au kama tume inavyosema. Kwanza naipongeza tume kwa kazi nzuri walioifanya kwa kuandaa mazingira ya kuchukua fomu. Mimi nimeridhika. Na hivi naenda kwenye zoezi la kutembea mikoa 10 kwa ajili ya kutafuta wadhamini. Kama mnavyojua kila mkoa ni lazima nipate wadhamini 200. Kwa hiyo hapa nina zoezi la kupata wadhamini 2000 ambao Tanzania bara ni mikoa 8, Zanzibar ni mikoa 2, Unguja mmoja na Pemba mmoja. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mniombee sana ili niweze kurudisha fomu kwa wakati. Asanteni sana. Kikubwa watarajie Watanzania kwamba hasa vipaumbele kama nilivyosema, matarajio yangu makubwa kabisa nitakayosimamia ni uzalendo. Kama nilivyosema kwamba kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa uzalendo, cha pili kitakuwa uzalendo, cha tatu kitakuwa uzalendo. Na kipaumbele kingine kikubwa zaidi nitawapa wakulima, kwa sababu chama hiki kimetokana na misingi ya wakulima. Kwa hiyo nipende tu kuambia kwamba huu ni mwaka wa wakulima wa kumuingiza rais wao Ikulu, ili na wao sasa wajue kabisa kwamba sasa wanachokifanya wamepata mtu wa kuwasemea na wa kuwasimamia.
Unadhani matatizo ya wakulima ni yapi? Matatizo ya wakulima ni yapi ambayo pengine matatizo ya wakulima kuna changamoto nayo?
Wakulima wana changamoto nyingi. Kama chama tawala ambacho kilikuwepo madarakani ambacho kimemaliza muda wake, kwa maana kimeshamaliza muda wake. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anaweza kaingia Ikulu. Changamoto ya wakulima ni nyingi. Kwa hiyo mimi nitaangalia zile changamoto ambazo chama ambacho kilikuwepo madarakani CCM ambacho kimeondoka madarakani au kinatarajiwa kuondoka madarakani. Kwa hiyo tunategemea kwamba wakulima changamoto zile sisi tutaziondoa zaidi. Kwa mfano mmoja niseme kwamba kuna jambo moja la msingi sana. Kuna jambo la haki za binadamu. Tunaangalia baina ya binadamu na wanyama, nani mwenye haki zaidi. Kwa hiyo maeneo mengi ya wakulima yamezingirwa na mbuga za wanyama. Maeneo mengi ya wakulima ambao wanatakiwa walime lakini yamezingirwa na mbuga za wanyama. Sasa tutaangalia kama kilomita 10 kuna swala watano na Watanzania wanataka kulima, tutaangalia. Naweza nikaondoa maeneo kama hayo ili mradi watu wapate kulima na watu tuweze kutoa matajiri ambao wanatokana na kilimo katika nchi yetu.
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.